Naweza nikasema wanahitaji au hawahitaji. Kikubwa kinachotakiwa ni mziki. Umeona? Kikubwa kinachotakiwa ni mziki, kwamba huyu ni mtu fulani anafanya mziki. Wanachotaka wao ni kikubwa ni mziki. Kwamba wewe unafanya singeli. Sisi singeli hatujawahi kuisikia kokote, ndio kwanza tunaisikia kwako. Na tunapenda sawa, pia unaweza ukafanya singeli, pia kuna inaangalika na style gani unaifanya ya singeli. Kwa sababu kila DJ ana style zake na kila DJ ana vionjo vyake. Unanisoma? Kwa hiyo Kiingereza sio kitu kikubwa sana kusema eti kwamba mtu ajui Kiingereza hawezi kufanya show au hawezi kusafiri. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa hujui Kiingereza na ukasafiri na ukafanya show kama kawaida. Yeah.
Kwa show zako zote ambazo umepiga na mpaka unaenda kuandaa tour, inaonyesha dhahiri kwamba kwa maeneo hayo mziki wa Singeli ndio unapendwa sana kwa miziki yote ya Tanzania.
Of course kwa singeli ni mziki, yani singeli ni mziki wa tofauti. Umeona? Na singeli inapendwa sana. Umeona? Na singeli yani ni mziki fulani ambao wao wenyewe hata wakisikiliza yani wanakuwa na moyo wa kusikiliza tena au wa kukuita tena kuja kufanya singeli. Ushaona? Tofauti na miziki mingine ya kibongo. Yani huo ndio ukweli. Na singeli imeshakuwa kubwa. Umeona? Singeli labda tu hapa watu wengine wataichukulia poa poa bongo, lakini singeli mbele ishakuwa kubwa. Mimi nina miaka karibia 4 nasafiri. Hakuna mwaka ambao nimekaa mwezi mmoja bongo hapa. Na hapa nyewe ninapozungumza nimerudi tu juzi. Yeah, na naondoka tarehe 23. Nimerudi mwezi huu na mwezi huu naondoka tarehe 23.
Sawa sawa.
Umeona? Yeah.
Kwa zangu kumalizia, kama inalipa sasa hivi mambo ni mazuri, hamchukizi kuona pia wasanii wa Bongo Flava wanaimba Singeli? Vanilla amefanya hivyo, Ibra pia amefanya hivyo.
Of course hatuchukizwi. Hatuwezi kuchukizwa kwa sababu wanavoimba ndo kwanza wanazidi kuipa nguvu muziki wa singeli. Kwa sababu kama Vanilla, kama Ibra na mashabiki zake, umeona? Ambao wengine hata hawajui singeli. Kuna watu hapo hapo hapa Bongo hapa hawajui singeli, unajua? Kuna watu hapo na hawajui singeli. Umeona? Kwa hiyo wakiimba kama hivyo ni kwa ni vizuri kwamba wanaipa nguvu zaidi. Umeona? Na sio kuimba tu, hata wao pia wafanye juhudi, wasogee huko mbele ambapo sisi tunaenda, waongeze nguvu zaidi. Ushanisoma? Yeah.
Malizia basi. Sisi kama Singeli Media tunakupa hongera sana Travela kwa kazi.
Asante, asanteni sana, asanteni sana.
Lakini sasa tulikuwa na swali moja. Unajua binadamu tumeumbwa kidogo na kaubinafsi, lakini wewe umetengeneza mazingira gani ili tupate watu zaidi kama wewe ambao wataenda kuliwakilisha huko? Kwa sababu unajua kuna muda tu inakubana. Je, tukipata watu wengi itakuwa huyu anaenda Spain, huyu anaenda Uingereza. Umetengeneza mpango gani?
Yaani kuhusu kunibana, yani tunajua tunazungumza vipi? Hii hapa inakuwa ni muonekano na style pia inachangia kwamba sio kwamba mimi nina tour nyingi zimenibana kwamba labda tour hizi nimpunguzie mtu fulani au nimpunguzie Bamba. Yani ile tour inakuja kwamba sisi tunamtaka Travela anafanya singeli. Bamba pia anafanya singeli, lakini Bamba pia anakuwa na watu wake ambao watamuhitaji Bamba anafanya singeli. Umenisoma? Kwa hiyo hata kama nitakuwa na tour zimebanana leo asubuhi, mchana, jioni, kwa hiyo ni kwamba ile ni kwa ajili yangu mimi tu. Siwezi kumpunguzia mtu mwingine au siwezi kumpa mtu mwingine. Yeah. Twende. Nakusikiliza mzee baba.
Na maswali mawili, DJ. La kwanza naelekeza kama wewe ni mwandaji wa muziki pia. Kuna sample nyingi sana za muziki wa mapiano kwenye muziki wetu. Hope unasikia sana. Hili unaliwekaje? Hilo la kwanza. Swali la pili, kwenye moja ya kituo cha TV ambacho kina support muziki wa Singeli, nilimsikia na kumnukuu producer mkubwa wa muziki Tanzania Master J alisema kwamba muziki wetu bado unahitaji nguvu ya kushiba zaidi ili uweze kusikika club. Hope unafanya show nyingi sana nje. Je, club ulizopiga nje na Tanzania zina tofauti gani? Lakini je, kwenye usikilizaji wa muziki hizo sound zinazohitajika kama ambavyo Master alizungumza kwamba anahitaji muziki ushibe, lakini pia maproducer na ma DJ wa muziki wa Singeli wanahitaji baadhi ya material kuweza kuongezewa ili kufanya muziki wa Singeli ukawa kama mapiano. Maswali mawili, asante.
Aha, tunaanza kwenye swali la mapiano hapo. Kumix na sample za mapiano. Kumix na sample za mapiano, kama DJ ni naweza nikasema ni sawa kwa sababu ni kama kinogesho. Of course kwamba DJ upigi dakika 2, unapiga lisali moja au masaa mawili. Katika lisali moja au masaa mawili wazungu wana kitu kuchoshwa. Huwezi ukapiga kitu kimoja labda dakika 10 au dakika 5. Huo ni uongo, wanachoshwa na wanaboeka na mziki wako. Kwa hiyo kama DJ ni lazima kila dakika 2 au dakika 1, najichukulia kimimi, kila dakika 1 kila dakika 2 lazima nibadilike kwa kutumia sample nyingi. Ushanisoma. Kwa hiyo kila dakika 1 lazima nibadilike, kila dakika 2 lazima nibadilike. Kwa hiyo lazima nitumie vitu vingi. Kwa hiyo sasa kuna watu wengine sawa wanapenda singeli, ila kuna mtu alipenda singeli kutoka na kuna kitu kama cha mapiano nilisikia pale. Umeona? Kwa hiyo ndo mtu anaipenda singeli hivyo. Alafu chengine nazungumzia huko katika kuongeza vitu. Umziki ulivyo hivi.
Mimi naamini ndio uwe hivi hivi kwa sababu ndio umeenda hivi hivi. Yaani mkija kusema sijui uongezwe, yani sijui mnataka muongeze nini, labda ungenifafanua, labda unataka uongeze nini ili niweze kujibu hili swala vizuri.
Sawa, kwa kunukuu tena alizungumza kwamba muziki unafanya vizuri sana na tayari dunia unautambua, lakini kwenye namna ya ujazwaji wa muziki, kwa maana kwamba kwenye beat, kwa maana kwenye sound, kama mfano labda tuchukulie bass, si ndio? Maana ni kwamba tunazoishi sisi ambao tunazurura kwenye club zetu za hapa, na kumnukuu yeye alisema kwamba kama kwenye sikio la kiproducer hasikii muziki kuwa na bass ya kufanania na mapiano. Kwa maana kwamba kwa mtazamo wake kwamba anaamini kwamba piano ina sound kubwa na imeshiba vizuri kuliko muziki wa singeli.
Umeona? Ya hiyo sawa pia alivyoona, lakini sasa gundua kwamba kuna piano na kuna singeli. Piano na singeli ni vitu viwili tofauti. Shanisoma. Kwa hiyo mimi naamini singeli kujazwa inaangalika, labda kujazwa kwa sababu Ulaya vitu vilivyoenda si nyimbo. Unajua nyimbo za watu wengi wasanii wa bongo hazijaenda Ulaya. Shanisoma. Yaani nyimbo asilimia nyingi za singeli hazijakwenda Ulaya, ila ni ma DJ ndo ambao tumeenda Ulaya. Hadi kwa sasa hivi nazungumza hapa, sasa hivi ninapozungumzia ma DJ ndo tumeenda Ulaya na sisi tunafanya live. Umeona? Kwa mimi sasa hivi naona tunachokifanya au muziki ulioenda kwangu mimi nauona ni sawa na bado unaenda, na kama nilivyokutajia hapa kwamba nina tour list. Umeona? Kwa sababu ukisema tena uanze kuongeza ufundi, wewe unaongeza ufundi unaweza ukakaa hapa hapa, sisi ambao unaona kama tunafanya machakacha ndo bado tunaondoka. Umenisoma?
Sawa, kumaliza.
My name is Derek from Nyege Nyege Festival in Uganda. I'm really happy to be here for this Boiler Room session. We work with Singeli artists since 2016, and at Nyege Nyege Festival we also invited Boiler Room. And Boiler Room has had a big impact for every artist that comes on that platform. So Boiler Room started in 2010, and today it's the world's biggest music streaming online platform. So about 300 million people tune in every month to watch new artists. They've been to Brazil, they've been to India, US, Europe, everywhere, looking for new kind of music. And I think, together with Manager Kandoro and Manager Abasi, we work very, very hard to make Singeli to the world, to make Singeli international. So the fact that Boiler Room is coming now is going to be a very, very big opportunity to reach millions of people that, one, they don't know about Singeli music, two, they want to see Singeli music how it is in Dar es Salaam. So I can take some example. In 2017, Bamba Pana Makaveli did a Boiler Room at Nyege Nyege. After that, they did 20 shows in Europe. DJ Travella did a Boiler Room in Spain. Now he's playing in New York. He's playing in Australia. He's playing in Europe. Queen Asher, Rema Tahiri, they did Boiler Room in Spain. Siso and Maiko did Boiler Room in Berlin. So you can see that when an artist goes on Boiler Room, it's like a CV. Like now you can send this to all the promoters, to all the different festivals, and you can get more bookings, you can get more fans. And that's why it's been many years together with Abasi trying to bring Boiler Room to come to Dar es Salaam. So this is a big moment for Singeli music. I think it's going to be a great event, great party. We have many, many artists on the lineup, so everybody will get the opportunity to participate in the Boiler Room stream. There will be 5 cameras filming the whole event from 10 p.m. to 6 a.m. And in 1 month, everything will be streamed on the Boiler Room platform, and artists will be able to really benefit. I think DJ Travella can speak about, nobody knew who DJ Travella was. And then he had one show at Boiler Room in Primavera Festival in Spain, and everyone was like, wow, who is this guy? And immediately we get emails from everywhere in Europe. I want to book him, I want to book him, I want to book him. So this is why it's very important. Today we're bringing Boiler Room to do Singeli music. Hopefully next time Boiler Room can come back and showcase other type of music that is also here in Dar es Salaam. Maybe electronic music, maybe bongo flavor, maybe traditional music. Singeli is only one type of music that we together are promoting, but hopefully when people look at Tanzania, they look at Singeli, they start to think, what else is there? And there's a lot of talents here, so it's very important for international platforms like Boiler Room to come and cover the scene here.
So yeah, thank you Abasi and Kandoro for all the work. And maybe Travella, you can talk a little bit about Boiler Room.